Waza nini? Mbona jua halijazama? Hata leo ukikosa usiache kupambana. Wajilaumu nini? Mbona umeshika tamaa? Kama leo ukishindwa, jua kesho utashinda. Usifikiri, usizani Mungu hayupo, ukapima na mizani ukaona bora uko. Hata kama mashida ni mengi, mizigo mizito haibebeki. Usisahau Mungu wetu ni mwema, ni jana na leo wala hazeeki. Usitishwe na mapepo wala si kigezo, hayawezi kuizuia kesho. Sisi.
Yeah. Anaitwa Afande kama Afande, Bright kama Bright, kijana wa Mzee Mbwilo, track inaitwa Kesho, imesikika hapa time ya Born to Praise. Bwana, ni kama tumechelewa kuanza, lakini tupo ndani ya wakati, dakika 10 zetu ziko tu hapo. Kaka mkubwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina. Habari ya uzima, habari ya Mwanza.
Njema sana bwana, Mwanza tuko vizuri kabisa. Saturday watu wa Mwanza wameshaisha.
Bwana, tunashukuru Mungu kwamba zawadi ambazo zilitoka Mwanza zilikuwa ni nyingi sana, na mpaka this time ninavyoongea na wewe kuna dagaa dagaa hawajamalizika.
Ah, ulibeba ndo mbili nini?
Naenda mnaita nini mwaloni eh? Watu tumeenda tukajumua.
Haya bwana, mambo ni mazuri, lakini siku imeenda vipi kaka?
Anamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu, unajua wanadamu tunapanga, Mungu anaamua. Kwa hiyo inapofika kila dakika ambayo unapumua na unajikuta mzima, na kuna wengine wamekata pumzi kwa ajali, vifo vya magonjwa mbalimbali, na ukawa ni mzima na tunaongea hivi, tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mwema na yeye ndio anayeamua kipi kitokee na kwa wakati gani.
Yes. Hapo ni vizuri ndugu wangu. Yaani hapo
Yeah.
Hapo mambo ni mazuri kabisa bwana. Yaani nimeipenda hiyo ndugu yangu. Sasa tupo live na maisha hivi sasa mpaka mida fulani hivi, dakika 10 zinatutosha. Nataka tuzungumze kirafiki. Bwana, tumetoka kusikiliza mimi na msikilizaji wangu kazi inaitwa Kesho, alafu wewe ndiye mwimbaji wa hii kazi.
Yeah.
Nataka utuambie kirafiki, yani kwamba hivi huko zamani huko ulikuwa unapitia magumu sana, yani mpaka ukiyakumbuka unatamani unasema ah, see, nikipewa nauli siwezi nikafika nilikotoka.
Hawajua kufanya kiangalia, usitishwe na mapepo wala si kigezo, hayawezi kuizuia kesho, zisikutishe changamoto.
Yeah.
Unajua kuna yani ukifuatilia historia ya mtu yoyote amefanikiwa hajafanikiwa, kuna black story imefichwa ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mtu saizi unamuona ni tajiri, pengine analisha anauzia Tanzania nzima, lakini ukiuliza behind the scene ana historia yake moja ya kusisimua, pengine nzito sana. Mimi kwangu nimepitia mengi sana.
Yes, of course.
Unajua, naweza kusema kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamewahi kupitia mambo mazito na magumu, kwamba leo tukikaa mbele ya media tukasimulia, inawezekana kila mtu akatamani kutusikiliza. Afande Bright ni mmojawapo. Bwana, nilipo nisha kutekwa zaidi ya mara tatu mzee.
Okay.
Mimi nishatekwa kabisa hapa, weka gari hapo, tunataka kuchukua gari. Nishakutekwa waandishi wa habari kibao ambao wengine walifariki miaka 2015 nikapona mimi. Lakini unaingia kuna sehemu nyingine unajikuta umeshindwa huko chuo, umekosa nauli, unatembea unawaza watu wanaokuangalia wanakuona smart, lakini kumbe hauna hata mia.
Kweli.
Unaona? Lakini kaja kugundua kwamba zile zinakuwa ni hila za shetani tu. Kuna sehemu unaenda kwenye mafanikio, shetani anakumisha tisha hivi ili ukate tamaa uache. Yaani leo unatokea kwenye kipindi vibe moja kubwa sana ya gospel, lakini inakuja kipindi fulani kuna kapepo fulani hivi kauoga ukakata tamaa, sijui eti mtu kanisema kidogo kwenye kipindi, unaona leo mimi siingii bwana, naomba ruhusa.
Yes. Yes.
Kumbe siku hiyo ambayo ungeenda ndio ilikuwa siku ya kutoboa kwako.
Kweli.
Kwa ndio maana nikasema piga goti, usali, uiombee kesho, hata kama leo ni ngumu, utatoboa kesho.
Okay, sawa bwana kaka mkubwa, kila mtu nina uhakika akifanya nilichokifanya atagundua nilichogundua. Kazi zako nyingi ni kama zimechangamka fulani hivi, halafu ni kama zinatia hamasa. Kwa nini tumechagua mfumo huu?
Ndio sehemu ambayo Afande Bright amekuwa anapendwa sana. Nina nyimbo za slow kama sasa hivi, kwa mtu ambaye atafanikiwa kupita kwenye akaunti zangu mbalimbali mitandao ya kijamii ataona kuna kazi iliachiwa inaitwa Safari.
Yes.
Ni slow moja kali sana, ni kama rumba, alafu baadaye nikaweka sebene kwa mbali. Lakini nishakuwa na albamu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Vita Vitoka Wapi, nimeimba slow. Ila nilipokuja kwanza kufanya sebene, nikafanya gospel hip hop, nikafika humo yaani humo nilipokaa naona ndo kila mtu anaelewa. Kila mtu anakuambia bwana, kama ungefanya collab na Goodluck Gozbert, ukimuuliza kwa nini, anakuambia mnaendana mnachokiimba.
Vitu fulani hivi.
Nikagundua yani nimejitafuta nikajipata humo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunamwomba Mungu tuendelee kukaa humo na namshukuru Mungu kwa sababu nimebadili mfumo wa uandishi wangu wa nyimbo. Kuna wengi wanasoma maandiko ama wanawaza ndio naenda studio.
Ndio.
Afande Bright imekuwa tofauti. Mimi naandika kwanza script ya video ndio naenda kurekodi audio.
Kwa script ya video kwanza ndo na
Yes, yani nawaza kwamba wimbo wangu utakaofuata atokee mama ntilie fulani hivi.
Okay.
Yani amenyanyua sufuria. Atokee fulani hivi anawaza kama kesho atapata milioni 10 afu akiamka asubuhi anadaiwa. Yaani kuna changamoto fulani ambazo ziko ni za kila siku zile, ndio nilikuwa navifikiria hivyo, na unakuta nikienda tu kufanya hicho kitu cha aina hiyo, nyimbo zina hit.
Yes.
Nikaja gundua kwamba humo ndo Mungu amenitembeza humo. Nimefanya Unanipenda, niliandika kwanza script ya video ndio nika audio, ngoma imeenda mbali sana, wimbo ni mkubwa sana. Na nikafanya Kesho, na yenyewe nimeandika script ndio nikaenda studio, wimbo umekuwa mkubwa sana, viewers YouTube wanaenda vizuri na mialiko napata kupitia hizi nyimbo mbili sasa hivi.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu, kila kitu kimekuwa salama.
Kwa hiyo kaka mkubwa, yani tunachokiona kwenye maisha wewe ndio tunakitumia, unaleta mawazo kwenye, baada ya kuyapata unaandika, alafu watu tunabarikiwa kwa mtindo huu. Sasa na tunafahamu leo ni Alhamisi TBT kwamba vitu vya zamani wakati fulani vinaweza vikatutesa.
Yes.
Watu wanasema ukiona lengo halikutesi hilo ni tamanio tu. Wewe una malengo yapi kwenye huduma yako kama mwimbaji?
Lengo langu moja kubwa ambalo niko nalo ni kuhakikisha kwamba yani kuna kitu wanasema natamani niwe na gospel nation, unajua yani taifa teule la Injili.
Kweli.
Namaanisha nini sasa? Kuna vijana wengi sasa hivi wanaibukia, wanaimba huko makanisani. Kuna waimbaji wengi sasa hivi wanatusikiliza.
Yes.
Lakini hawajapata mtu wa kuweza kuwashika mkono kufika mbali. Watu watakuwa wajui Afande Bright anafanya kazi gani, wakifuatilia anafanya vitu vingi.
Kweli.
Afande Bright ni mtangazaji pia, anafanya online media, anafanya media hizi zingine hizi kama hivi audio media, visual media anafanya.
Kweli.
Lengo langu ni nini? So kuna watu hawana support. William anasupport mimi Afande Bright. Kwamba kwa mimi nisichukue mwimbaji ambaye anatamani kufika sehemu nikamtengenezea connection za mialiko akaja kuwa mkubwa kupitia mimi, hata kama mimi sijafika. Kwa hiyo kile ambacho nakitamania kwenye maisha yangu mimi, natamani kuna vijana ambao kuna tabaka fulani lipo hapa, waimbaji waliotutangulia wametujengea matabaka fulani.
Kweli.
Kuna kitu kinaitwa divide and rule walikitumia wakoloni.
Yes.
Ndio nakiona waimbaji wengi wakubwa wamekitumia hicho. Waimbaji wengi wakubwa ukiwaangalia, hata kama wanamsupport mwimbaji anayekuja, yani ni matabaka wamejenga. Kama ni Wanyakyusa watasapotiana Wanyakyusa, kama ni wa Kigoma watasapotiana wa Kigoma. Lakini hicho kitu mimi nataka nikiondoe kwamba kuna tabaka liko la chini kabisa hapa, natamani linyenyuke lifike sehemu fulani. Kuna kizazi kinaimba gospel hapa ni kikubwa sana kuliko wao kubwa. Lakini pia kuna kitu huwa nakiona kwenye mikutano,
Ndio.
washirika wengi wanaenda kwenye mikutano, wengi wamekuwa mashabiki wa wanamuziki wa nyimbo za Injili badala ya kuwa mashabiki wa neno la Mungu.
Yes. Okay.
Anasimama leo Afande Bright Mwanza, kwa sababu pengine nyimbo yake haifahamiki sana, lakini ina ujumbe unaomtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Unasikilizwa tu umekaa. Anapanda Christopher Mwahangila kwa sababu wimbo wake unafahamika na kila mtu, basi ndio watainuka, watashangilia, watajazana jukwani. Huo ni ushamba wa Injili bro.
Kwa hawa wafuasi wetu.
Yes. Sasa Afande Bright anatamani sasa atengeneze gospel station ambayo yani leo William anaimba gospel, wimbo wake ameurekodi leo, haufahamiki na mtu yoyote, lakini kikubwa umelitaja jina la Mungu na unahudumia watu.
Yes.
Watu wainuke wabarikiwe nao moja kwa moja, lakini watu wanachagua vitu vya kubarikiwa. Leo ukienda wewe hapo na Rose Muhando utasikia mtu nilibarikiwa na Rose Muhando zaidi, wakati kilichoimbwa na Rose Muhando ni Twende Mbinguni, na alichoimba huyu mwimbaji kutoka Mwanza Bongo huko naye ameimba Twende Mbinguni. Kitu kimoja, neno ni moja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo watu waache kuwa mashabiki.
kuna namna hawa audience wetu wamekuwa na kahauko ka ugonjwa.
Wana kaugonjwa kakubwa sana, wanataka kutuletea ushabiki wa singeli za Bongo Flava kwenye gospel, kitu ambacho mimi Afande Bright kwa kweli sikipendi. Kama kwaya inaimba vizuri, hata kama unajua Bible ni moja,
Kweli.
ukija kuhubiri unahubiri umetoa maandiko tofauti. Wanaofanya secular anakuja leo anataka mwimbie mpenzi wake, kweli hapo utawapata ambao wanaumizwa na mapenzi watamsikiliza. Kesho atakuja mtu anataka aimbe kuhusu labda hali ngumu ya maisha, watamsikiliza.
Yes, of course.
Lakini neno la Mungu ni moja, halijalishi una furaha una huzuni, hicho kitu lazima kikubariki, kwa sababu ni nyakati tunazopita za tofauti tofauti.
Sasa
Kwa natamani tubadilike, twende huko.
tunaponaje sasa kaka? Dawa ni nini?
Dawa ni hii ya Afande Bright anachokifanya kwamba kila anachokiimba kwanza Ukiangalia hakijagusa zaidi watu waliofanikiwa.
Ndio. Okay.
Sikiliza kesho, hata kama hujatoboa utatoboa kesho. Unamwona yule aliyekata tamaa anainuka. Anainuka. Nimefanya kwa mara ya kwanza wimbo nimeutambulisha Mwanza, Buhongwa. Nilishangaa kwa mara ya kwanza ni nyimbo inapigwa ile mara ya kwanza haijawahi kusikika. Unaona watu kidogo kidogo wanaanza kunyanyuka moja, lakini mpaka unafika kwenye chorus umeimaliza, unaona yes, watu wote wamesimama na wana appreciate.
Wamebarikiwa.
Yes, sasa tunatamani hicho. Wasisubiri nyimbo ambayo imesikika miaka 5, imesikika kila sehemu, library imepiga ndio wafanya. Hapana.
Okay.
Wafike kipindi wao wafuasi wetu ambao tunawahudumia wafike kipindi wasibarikiwe na mwimbaji, bali wabarikiwe na neno la Mungu ambalo linapita kupitia huyo mwimbaji.
Okay, iweka mkao hiyo. Sasa kaka, tunaambiwa waliokutupa mtoni ndio waliokufunza kuogelea.
Yeah.
Ujifunze kuona uzuri kwenye kila jambo, maana kwenye kila jambo baya bwana unaambiwa kuna zuri la kujifunza. Nani amewahi kukuzingua kwenye gospel ukasema huyu jamaa, anyway, wacha niishi nao tu kwa mtindo huu? Yaani kuna songo mbingo zipi unakutana nazo kwenye huduma?
Nina vitu vikubwa viwili vitatu ambavyo vimewahi kunitokea kwenye maisha yangu ya gospel, sitakuja kuvisahau. Ile la kwanza
Ndio.
ilikuwa ndo kwanza nimepata mwaliko kwenda Mbeya.
Yes.
Niko mimi, Ambwene Mwasongwe, Masabaraka na Smart Boy. Kuna binti tokea akapenda kupiga picha. Unajua watu mkienda kila mtu anataka apate picha.
Yes.
Ilitumika simu ya huyo mwimbaji upcoming, nasema ni mwimbaji ambaye anaanza muziki wa gospel. Tukapiga picha watu watatu, mimi nimekaa mwishoni, katikati, waimbaji wengine hivi. Akiwa amepiga ile picha, sasa baadaye tukawa tunaziangalia, tulipiga kutumia simu yangu mimi. Naomba utaturushia. Wakati nimepiga, huwezi amini, alikule niliko mimi akanitoa. Umeona?
Akakuondosha kabisa.
Alicrop, yes, aliondosha. Nikuja kufuatia baadaye nakuja kuongeza picha vinaonyesha kwamba huyu mtu, yani kumbe mimi hapa nimekuja nataka apige picha na mwimbaji wa Gari Tembele, lakini yeye ana watu wake ambao naona wanambariki zaidi.
Okay.
Iliniumiza sana, kwa hiyo alicrop anitoe. Ilinipa nguvu fulani ya kufanya vyema.
Ndio.
Huwezi amini. Kwa ndani ya miezi kama mitatu minne hivi.
Yes.
Jina likaenda viral. Baada ya mwaka mmoja anazindua jina la Afande Bright ambaye alishakuwa kubwa. Anakuja kunifuata, naomba unisaidie promo redioni, naomba unisaidie uje kwenye uzinduzi wangu. Nikamkumbusha, unakumbuka tarehe 26 ya mwezi wa 6 2015?
Ndio.
Ndani nikamkumbusha mpaka muda ilikuwa saa 10. Nimetoka kuimba, tumeshuka ukapiga picha, unakumbuka ambacho ulikifanya? Kaka, unajua sikuwa na unajua ile wanasema usilipe ubaya kwa ubaya.
Kweli.
Nilimwambia akajifunza, lakini nikamsupport. Mwisho wa siku tukawa marafiki wakubwa sana. Lakini kitu kingine kikubwa cha pili kilinitokea Chunya tena, nimealikwa na mwimbaji mkubwa sana, huyu siwezi kumtaja jina. Ndio nasema watu wajifunze kubarikiwa na neno ambalo linatoka kwa mwimbaji na wasibarikiwe na mwimbaji mwenyewe, kwa sababu tukibarikiana na waimbaji mastaa watazidi kuwa na baraka nyingi zaidi kuliko sisi wengine.
Kweli.
Tunaimba, ikaonekana tukiwa tunaimba kuna watu yani wanabarikiwa na kile tunachokifanya, kwa hiyo wanapanda pale, unakuta wengine wanakuja kusupport madhabahuni, wanasupport, mnaimba mnaimba. Kuna mwimbaji akija kuimba ambaye yeye anajiita mkubwa kuliko sisi. Unajua watu wanatulia kwa sababu ukubwa wa nyimbo anayoimba yeye na wimbo anayoimba mimi, nadhani ni nguvu ya neno tu vinapishana. Naweza nikawa upcoming lakini nikaimba kitu kizito.
Kweli.
Alikuja alimwambia kiongozi wa sifa, hawa hakikisha kuanzia kesho wanaimba saa 8 kabla ya sifa. Kwa hiyo sisi tunajikuta kesho yake unaambiwa bana saa 8 kampo wapi? Tuko hoteli. Waini bana mkichelewa leo mwimbi. Kumbe kuna nini uimbaji unaanza saa 9:30? Saa hizi ni watu wa sifa praise team. Tunaimba kwanza. Ya kwanza tunaimba kwanza ndio praise team wanaanza. Tukaja kufanya kumbe kuna mtu amefanya hicho kitu, ni mwimbaji mkubwa sana. Lakini sasa baadaye na sisi tukasema sasa hapa wanasema usilipe ubaya kwa ubaya, lakini leo tunataka tulipe. Tulipopanda hiyo siku saa 8, siku mkutano ambao ndo unaishia.
Ndio.
Tukapanda mapema, watu wamewahi. Tukaimba sana, alafu kuna ile wanaita Waswahili wanasema kusepa na kijiji. Yaani tukawaimbisha watu tukaondoka nao. Tulipoondoka nao wimbo ulikoishia kule uwanjani mbali, sisi tukaondokea huko huko kurudi hotelini.
Hamkurudi kwenye stage.
Alafu tukasema yes, sasa tukasema sasa tunataka tuone je wana nguvu ya kuwarudisha watu. Haitoshi, mimi nilikuwa na usafiri wangu. Tumerudi Mbeya mjini, akawa yeye anasafiri, anataka kutoka sehemu, ameniomba lift, nikampa lift. Akasahau mkoba una milioni 3.
Kwenye mkutano.
Yeah, no, alikuwa sasa tumetoka kwenye mkutano, sisi tumesharudi, tumefika Mbeya mjini, anatakiwa kusafiri kurudi Dar es Salaam. Mimi ndo nina gari, nimeomba lift kwangu, nikampa lift.
Naenda airport, amesahau mkoba kwenye gari yangu mimi una milioni 3 na ilikuwa ni michango ya harusi.
Akausahau kwenye gari lako.
Mimi nilifanya wema, nilikuwa narudi Dar es Salaam.
Yes.
Nikaja da, nikampigia simu dada, kuna mzigo umesahau. Anashangaa, nilijua nimepoteza, nilijua nimeibiwa. Nikamfuata Dar es Salaam huko Kimara, sijui Bonjo huko ndani ndani, nikakuwa gari yangu nikampelekea mpaka huko ndani.
Ndio.
Kumbuka mimi nilikuwa naishi Morogoro, lakini nikaenda mpaka Dar es Salaam. Nikampelekea mkoba, akahesabu kila kitu chake kiko sawa. Alishukuru, lakini kuna kitu kikawa kinamsuta moyo, ameona akasema mimi nimesamehe. Unaona, hizo ni moment ambazo tunapitia za gospel ngumu sana. Yaani mwimbaji mkubwa na kudharau, mwisho wa siku unamsaidia. Mwingine wa mwisho sasa.
Kaka time kaka, nadhani tufanye siku nyingine au vipi? Una story nyingi bro.
Yes. Ziko vingi sana na ni vizito bro.
Sasa tufanye jambo moja, unaweza ukasema na mtu aliyekuwa akikusikiliza, una sekunde 30 kaka.
Mimi nishukuru sana kwa wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, pia YouTube, jina moja tu, Bright mwenye brightness zake Facebook na Instagram, lakini Afande Bright Mbwilo hiyo anatafuta Instagram, ziko nyimbo za kutosha hapo na wanaweza wakasubscribe, video zote zinapatikana hapo. Sijajua kama mawasiliano ya simu tunaruhusiwa.
Yeah, of course, fanya hivyo ndio.
Yes, 0759 879 755, 0759 879 755. Tuko tayari kwa huduma, tunafika popote wakitualika, kikubwa time, lakini tuna support pia waimbaji wanaotamani kufikia level hizi ambazo Mungu ametusaidia.
Asante sana kaka mkubwa, salamu Mwenyezi Mungu kijua kwamba siku moja mambo yatakaa mkao.
Nakubali sana, asante kwa support ambayo unanipa ndugu yangu William. Mungu akubariki sana, kuongezea baraka nyingi zaidi na kipindi chako kizidi kushika zaidi.
Amina sana, amina sana.
Nyanda za juu, yani ikibidi ziende kanda kanda ya ziwa na kwingine kote. Mungu akubariki sana.
Amina sana, amina sana. Okay, msikilizaji wa 91.7, huyu ni kaka yetu anaitwa Afande Bright Mbwilo. Muda sio rafiki, mahubiri ya askofu yanafuata saa 3 kamili. Kesho nao ni siku. Chao.